Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Karibuni sana, ni faraja kwetu kwa asubuhi ya leo tena kukutana na wachezaji kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwanza nianze kutambua uwepo wa viongozi wa TUSA. Niko na mwalimu wangu hapa Noel Kiunsi ambaye ni makamu mwenyekiti, lakini kulia kushoto kwangu niko na katibu dada yangu Sofia, anapiga kazi sana kama mlivyosikia. Wamesemewa hapa, najua ni utendaji wa katibu, manake katibu akiwa vizuri ndo taarifa hizo na vitu vingine vyote vinakwenda vizuri. Lakini kipekee nitambue uwepo wa dada Amina, ni Dean of Students wa Chuo cha Ardhi nafikiri. Amechelewa kuingia, lakini nitambue uwepo wako. Tunafurahi kuona levels za viongozi zinapokuwepo kwenye forums kama hizi. Lakini nitambue uwepo wa viongozi wengine pamoja na wachezaji wetu ambao mnakwenda China. Binafsi kwa niaba ya serikali niseme tunawapongeza sana TUSA kwa kuandaa vijana hawa na kuwapeleka kwenye mashindano ya vyuo vikuu ya dunia. Ni mashindano makubwa. Na ni kweli kwamba tunaenda kwa uchache wetu, lakini niseme kwamba sina miaka mingi sana sijasikia taarifa za kushiriki kwa vyuo vikuu kwenye hayo mashindano. Kama tumeshiriki ni miaka ya nyuma, labda muda mrefu kidogo, lakini kwetu sisi tunaona this is the good start. Kwamba na sisi sasa tufike mahali tuonekane kwenye hizo level za kimataifa. Na tunajua wanaenda kushiriki kwa michezo hii miwili, ni individual games, mchezo wa kuogelea na mchezo wa riadha. Tuna matarajio makubwa sisi kama nchi kwamba mtatuwakilisha vema. Na mdogo wangu anaenda kushiriki mashindano ya mbio, anaenda mbio za kati ambazo ni mbio sisi tuna historia nazo kubwa sana. Mita 1500 ndo record ambayo imeshikiliwa na Mtanzania kwa miaka mingi sana, Filbert Bayi, dunia nzima inatujua. Kwa hiyo tunaamini na wewe umekwenda kwenye njia ambayo ni sahihi. Tunaamini utakwenda kufanya mambo ambayo ni sahihi. Tunaamini kwamba nchi yetu itawakilishwa vyema sana. Kwa ujumla niseme tu kwamba michezo ya vyuo vikuu kwa kipindi kirefu imekuwa ikilegalega. Lakini ukweli usiofichika ni kwamba kuna mahali inawezekana sisi serikali labda hatujatilia mkazo au watu bado hawajajua kuna umuhimu kwa kiasi gani vyuo vikuu vikashiriki katika michezo. Kwa sababu tunaamini sisi talents zinapatikana kwa watoto lakini zinaendelezwa kwenye taasisi ambazo ni formal. Ni vigumu sana kukutana na watu barabarani ukasema sasa nawakusanya na watengenezea utaratibu wa kuwaendeleza. Lakini kama tunafanya michezo kwenye ngazi za shule za msingi na sekondari, alafu wale wanafunzi ambao hawaja drop wenye vipaji wakaendelea kwenye ngazi za vyuo vikuu, wasipocheza kwenye ngazi za vyuo, ina maana tumepoteza wachezaji. Tunayo historia ya watu kama kina Leodegar Tenga ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya BMT kwa sasa. Timu ya taifa alivyokuwa anacheza yeye wakati huu ilifanya vizuri sana, lakini most of them walikuwa kwenye ngazi ya vyuo vikuu. Kwa hiyo ingekuwa tumejiimarisha vizuri huko vyuo vikuu, leo hii ungekuta timu nyingi za taifa zinatoka kwenye ngazi za vyuo vikuu. Lakini wenzetu Uganda wana mifumo mizuri sana ya school sports, na timu zao za taifa wengi unakuta wanatoka kwenye vyuo vikuu. Ndio maana leo nikasema nipate muda huu wa kuzungumza na vijana hao, japo kwa uchache wao wanakwenda China, lakini wajue kwamba wamebeba dhamana ya nchi. Na sisi kama serikali tutaendelea kutia juhudi, wizara yetu kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, kuwapa msukumo Wizara ya Elimu waone umuhimu, kwa sababu vyuo vikuu viko chini ya Wizara ya Elimu, waone umuhimu wa kuipa msukumo michezo kwenye ngazi za vyuo vikuu. Kuna faida kubwa sana ya watoto katika ngazi hizo kushiriki masomo, kushiriki michezo, kwa sababu mwalimu wangu unajua kwamba unatuambiaga, wanasema healthy mind develops within healthy body. Sasa masomo ya chuo kikuu sio mepesi sana, na yanakuwa yatatusaidia vijana wetu hata waperform pale ambapo watakuwa wanashiriki katika michezo na mazoezi. You'll be more active when you participate in sports. Lakini pia unaweza ukasoma ukamaliza chuo kikuu ukaacha kuajiriwa kwenye kitu ulichosomea, ukaamua kujiajiri kupitia talent. Kila siku tumekuwa tukizungumza kwamba mimi kwa Tanzania nimeshuhudia matajiri vijana wengi ni waliojiajiri kupitia talent, michezo, burudani, yani waliojiajiri kupitia kipaji, sio wale walioajiriwa kupitia au walioanza biashara. Yani ukianza biashara mpaka uje kuwa tajiri, yani it takes miaka mingi sana, lakini ukiwa unategemea ajira ya kujiajiri ni rahisi sana kutajirika haraka. Kwa hiyo wale walioko kwenye vyuo vikuu, naomba nitoe wito kupitia forum hii na vyombo vya habari viko hapa, wazazi pamoja na walezi pamoja na wasimamizi wa hizi taasisi za vyuo vikuu, embu waione fursa ya upande wa pili. Ni kweli tunakuwa na graduates wengi mtaani, lakini tumeshindwa kuajiri graduates wetu. Lakini tukifanyia kazi vipaji ambavyo Mungu ametupa tayari, itakuwa rahisi kwa vijana wetu wakishatoka pale wakajiajiri. Tayari wana elimu ile nyingine ya kujisimamia. Tena tukipata wachezaji wasomi itakuwa rahisi, hatutakutana na kesi mbalimbali, mchezaji kadhulumiwa, mchezaji kasaini mkataba sio, mchezaji Kaamua kufanya mambo ambayo sio, anakuwa amejitambua. Tunapata wachezaji ambao wamekuwa wamejitambua. Kwa niwapongeze sana TUSA kwa kuandaa safari hii, lakini naendelea kutoa wito tuendelee kushirikiana. Na hata mlivyosema kwamba mwaka kesho mmealikwa kwa michezo mingine mingi, nadhani tuwasiliane mapema, tushirikishane mapema, hata kama sio kupitia serikali, hata kupitia wadau, tuone ni namna gani tunaweza tukaendelea kufanya vizuri, tukaenda kwa wingi. Lakini vijana mnaoenda mkae mkijua nyie ndo mtakwenda kuleta green light. Mkifanya vizuri italeta ushawishi mkubwa huku kwa wanaofanya maamuzi kuhakikisha na nyie mnafanya nini, na wenzenu wengine mwakani au nyie wenyewe mnakwenda. Ni kwa manufaa yenu. Wewe unaweza ukaenda usifanye, hata kama hutarudi na medal, lakini what is your best time kwa wakati ule ulivyoenda. Tutakuona, utapewa nafasi kwenye mashindano mengine tena. Tunazo timu zetu za taifa kila siku zinasafiri, wewe wa kuogelea upo pale, ukifanya vizuri watakuona, kwa sababu hizo taasisi pia zipo, vyama vipo vinafanya kazi. Na sisi tumekuwa tukitoa wito kwa vyama vyetu kuhakikisha hata tunakuwa na forums zetu mbalimbali, tukikutana na vyama tunaviambia kwamba zipo taasisi ambazo zina vijana na watoto wengi. Tusiishie huku juu na mitaani na barabarani. Tufike huko kwenye hizo taasisi, tukatoe usaidizi wa kitaalamu kwa maana ya makocha, waamuzi na kadhalika, kwa sababu huko vijana wapo na wako organized. Yaani unawakuta tayari wako pale shuleni, chuo kikuu na kadhalika. Kwa hiyo vyama, natoa wito kupitia forum hii pia kwamba muone kwamba vyuo vikuu pia kuna hizi nafasi, kuna hiyo fursa kwamba kuna vijana na wana vipaji na wanapenda kucheza, na mtapata wachezaji ambao ni wasomi. Hata wakiretire kusoma itakuwa rahisi kutusaidia kwenye uongozi wa vyama vyetu vya michezo baadaye, kwa sababu tutakuwa tuna mtu ambaye amecheza lakini msomi, akisimamia mchezo anafanya for passion, lakini pia upeo wake ni mkubwa, tunaamini atatusaidia vyema sana. Baada ya kusema haya, niseme niko tayari sasa kukabidhi bendera kwa niaba ya serikali ambayo tunaamini itaenda kupeperushwa vyema. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa majina naitwa Salome Samuel Amos, ni mwanafunzi Chuo Kikuu Ardhi, ni mwanafunzi wa mwaka 4. Nimechaguliwa kwenda kushiriki katika mashindano ya vyuo vikuu duniani ambayo yanafanyika Chengdu, China. Mimi ni mwanafunzi ambaye na present wanavyuo wote nchini, pamoja hata na chuo kikuu na pia na nchi yangu. Ninashiriki katika mashindano ya kuogelea ambayo nitaenda mita 50 freestyle na mita 50 breaststroke au kwa jina lingine ni frog. Kwa hiyo ninashukuru sana Baraza la Michezo kwa kutuaga na kutupa moyo na kuonyesha ushirikiano mkubwa kama sisi wanafunzi ambao tunaenda kuliwakilisha taifa letu. Asanteni. Fanya mazoezi ambayo yamefundishwa na makocha wangu ambao wamenipa ushirikiano mkubwa na nimefanya mazoezi makali sana ambayo yamenipa moyo na yamenifikia kwenye viwango ambavyo nimeweza kufikia nchini na kimataifa.
Simamisha yule anajitoka pale, hapo hakuna picha.
Ninaahidi kwamba nitaleta ushindi katika nchi yetu, ambayo nchi yetu kwenye mchezo kama wa kuogelea hauna kipaumbele, lakini inaonyesha kwamba hata watu sisi na sisi pia tuko wachezaji ambao tunaogelea hasa wakiwa ni wanawake.
Kwa jina naitwa Patrick Rwechungura James, mwanafunzi anayechukua stashahada ya sheria Chuo Kikuu cha Ushirika MOC. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuagwa na kamati ya BMT kwa ajili ya kwenda kushiriki mashindano ya vyuo vikuu dunia ambayo yatafanyikia China 2021, na nashukuru sana kwa kuweza kutuaga vizuri, lakini nashukuru sana kutokana na mchango tulioweza kupata kutokana kwenye kamati ya TUSA na kamati ya michezo ya Chuo Kikuu cha Ushirika pamoja na makochi wangu wote ambao wameweza kunisaidia kwa njia moja ama nyingine, bila kumsahau kocha Mikumi ameweza kunipa training mpaka nimefikia hapa. Lakini yote ya yote naenda kufanya vizuri na natumaini naenda kuleta medali hii, naongea kwa uhakika. Asanteni sana.